Asante, naitwa Esther Nicholas Matiko. Niseme tu kwamba kama taifa tumepoteza kiongozi shupavu, mzalendo, mzee wa watu. Ni masikitiko makubwa. Nakumbuka Mzee Lowassa tulikuwa naye bungeni, bunge la 10. Na kwa kweli binafsi kipindi hicho alikuwa akinishawishi sana. Alikuwa anaamini, unajua Mzee Lowassa alikuwa ni mtu ambaye kwanza anaamini katika yale ambayo anajua akiyafanya atatendeka na ana ujasiri fulani hivi. So nakumbuka kuna siku alishawahi kuniambia, Mheshimiwa Matiko, naelekea kugombea urais mwaka 2015. Kwa nini usihamie upande wa pili ili nikuwe katika serikali yangu? By then aliamini kwamba angeweza kuwa rais kupitia CCM. Lakini ya Mungu mengi akaja Chadema, akagombea urais kupitia Chadema mwaka 2015. Mimi kama mnakumbuka 2010 2015 nilikuwa mbunge wa viti maalum. 2015 nikaenda kugombea jimbo la Tarime mjini. Kwa natafuta kura za madiwani, kura zangu na kura za Mheshimiwa Rais ambaye ni Mheshimiwa Lowassa. Na alivyokuja Tarime, kwa kweli Tarime ilizizima. Ilizizima, na hata niliposikia kama ametutoka mzee wetu, nilikuwa na review zile picha zake na video. Ni mtu ambaye alipendeka sana kwa Watanzania. Ni mtu ambaye alipendeka sana kwa Watanzania, na sote mnakumbuka Mzee Lowassa wakati wa anagombea urais hakuwa hivyo imara kiafya, lakini alikuwa akisimama tu, hata ukimpa mic dakika mbili jamii ina banana. Yani tunaona watu wanadeki barabara, Mheshimiwa Rais apite, Mheshimiwa Lowassa hayati aweze kupita. Upendo wa dhahiri ambao alikuwa amewekeza kwa Watanzania. Lakini pia ni kiongozi ambaye alionyesha uwajibikaji. Tunajua kabisa waziri mkuu ni waziri, ni kazi yake ni kuratibu shughuli za serikali, unavyoratibu na maana utekelezaji wake. Kwa hiyo tukipanga budget sisi huku bunge na tunatumai tuone mambo yakitekelezeka, lakini ni enzi za hayati Lowassa mzee wetu ndio tuliona shule za kata zimeanzishwa, na sote wa Tanzania tunaweza tukatestify kwamba shule za kata zimeleta manufaa makubwa sana. Watoto wetu wengi sana ambao kwa kibaki mitaani huko baada ya kumaliza darasa 7 wanashindwa kuchukuliwa na shule zilikuwa chache za serikali, na wale ambao kwa wachukua serikali wanaenda kwa private sector ambao kwa ni ambao wanaweza ku afford. Lakini baada ya hii shule za kata tunaona kabisa taifa letu linapata watoto vijana waliosoma wengi sana. Uchumi unaenda kuchechemuliwa kupitia hizi elimu ambazo tunazipata watu wakielimika. Na Mzee Lowassa aliamini sana katika elimu, na hata wakati anagombea Chadema alikuwa akisema kipaumbele cha kwanza ni elimu, cha pili elimu, cha tatu elimu. So shule za kata ni mfano mzuri wa Mzee Lowassa katika kuona kwamba analitumikia taifa lake na kuleta manufaa. Lakini University ya Dodoma hapa juzi PAC kwa tulitembelea watu wa e-government, tukaona vijana wetu ambao ni zao la UDOM ambapo wamejiwekeza kwa kweli kwenye mambo ya mitandao haya ya e-government, kwenye security, ubunifu mbalimbali. Hii yote ni mazao ambayo Mzee Lowassa aliweza kuhakikisha anaisimamia serikali yake inatimiza hiyo ndani ya muda ambao alikuwa waziri mkuu. Lakini uwajibikaji zaidi hivyo kuja ile skendo na wakatebo hapa ripoti yake, tulimwona baba wa watu aliamua kuwa na ile wanaita collective responsibility. Ali step down kwa manufaa mapana ya taifa lake, lakini na serikali iliyokuwa madarakani. Kwa ni mtu ambaye alikuwa anaamini katika yeye na analipenda sana taifa. Tunaona azma yake ya kugombea urais ilivyoshindikana ndani ya CCM, aliweza kucross akaja Chadema. Na kwa kweli aliweza kupata kura nyingi sana. Ilienda ambayo imeenda into history. Ukipitia wapinzani wote waliogombea urais, Lowassa aliweza kupata kura nyingi sana, lakini katika kipindi hicho pia Chadema tulipata kura nyingi sana, wabunge wengi sana waliingia bungeni, ikiwemo mimi Esther Nicholas Matiko nikiwa mbunge pekee ambao niliandika historia kwa ndugu zangu wa mkoa wa Mara, wa Kuria, wale watu walikuwa zamani walikuwa wanasema kwamba huwezi kumchagua mwanamke, lakini katika kipindi hicho ukiniambia nielezee, nitasema wakati Lowassa amegombea urais kupitia Chadema, na mimi ndio nilikuwa mbunge wa Tarime mjini kwa mara ya kwanza mwanamke kuchaguliwa kwenye watu wa kule. Kwa mzee huyu tunamlilia kwa mengi. Ni mtu ambaye alikuwa na upendo sana. Alikuwa na upendo sana sana sana. Kwa kipindi ambacho nimemjua mimi, ukienda una shida yako atakusikiliza, atakushauri, hata kama sio ya kifedha, atakushauri. Alipenda kuona taifa, vijana wa taifa hili wakigrow. Sasa kipi tunajifunza sisi kama wa viongozi na Watanzania kwa ujumla ni ile element ya uwajibikaji. Unapokuwa unafanya jambo na likienda ndivyo sivyo, wajibika kwa maslahi mapana ya taifa, na huo ndio uzalendo zaidi. Yeah.
Nasema kwamba unakumbuka kwamba wakati uko CCM alikuahidi kukupatia nafasi endapo ungeenda CCM, si ndio?
Alinishawishi sana, lakini Mungu akamleta tena upande wa Chadema tukagombea.
Kushawishi. Sasa alipokuja upande wenu, pengine kama angekuwa rais kwenye kipindi kile, unahisi angekuwekwa kwenye nafasi gani?
Unajua rais anakuwa anaamua mwenyewe anaona, lakini mimi ukiwa mbunge kama mtu ni rais anakupa waziri, lakini waziri mimi ni multi sector na fiti sehemu nyingi nyingi. Yeah, itakapokuwa nampendeza rais anakuweka popote pale. Yeah.
Asante sana mheshimiwa.
Nashukuru sana.